Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu kwa kibali kingine tena alichotupatia kuendelea kujifunza maneno yake na maandiko matakatifu na kuendelea kumfahamu zaidi na kuendelea kumfanania zaidi kama ambavyo ametuagiza tumwige yeye na tuishi sawasawa na kile ambacho yeye anatamani tuishi. Kwa hiyo lazima tukielewe kwanza, alafu kisha tuanze kuishi sawasawa na ule uelewa ambao tumekielewa. Na tumekuwa na series au mfululizo wa mafundisho mbalimbali, na kwa sasa hivi tupo katika hii series ambayo tumeanza au mfululizo wa mafundisho ya muhimu katika imani ya Kikristo, na tukaanza na misingi ya Biblia. Ndiyo fundisho ambalo tumeanza nalo, ili tutakapoingia kwenye mafundisho mengine tuwe tumeshaelewa, kwa sababu mafundisho yote yanatoka katika Biblia. Lazima tuielewe kwanza hiyo Biblia imetoka wapi, namna gani ilivuviwa na Roho Mtakatifu, na yote haya tumeshakwisha kuyaongelea katika part 1 ya series hii na part 2 tumeelezea mambo mengi sana. Kwa hiyo ninakusihi pia ukapate kusikiliza kama bado haujasikiliza part 1 na part 2, ukasikilize upate kujifunza zaidi, upate huo mfululizo na mwendelezo mzuri zaidi. Na siku ya leo tulisema tutaanza na picha kubwa ya Biblia, lakini pia tutajifunza namna ya kufasiri maandiko matakatifu. Lakini kwa namna ambavyo nimejaribu kuandaa masomo, nimeona lile somo la kufasiri maandiko au kuinterpret maandiko ni refu kidogo, kwa hiyo hatutalifanya leo. Tutapata tu picha kubwa ya maandiko matakatifu, alafu baada ya hapo series yetu itakuwa imeisha. Tutaanza lile somo litajitenga kabisa, namna ya kufasiri maandiko, hermeneutics, the doctrine of hermeneutics. Tutajifunza kwa upana wake, ndilo litakuwa somo letu la kwanza tukianza zile foundation doctrines. Alafu tutaendelea na mafundisho mengine kama fundisho la Mungu, fundisho la Kristo, fundisho yote, mafundisho yale ya msingi katika imani ya Kikristo tutajifunza yote hapa hapa. Kwa hiyo wewe kama haujasubscribe, kwa yule ambaye unasikiliza kupitia YouTube unaweza ukasubscribe. Yule ambaye unanisikiliza kupitia Telegram unaweza ukaendelea kushare jumbe hizi na link ya chaneli yetu ili watu waendelee kujifunza kupitia hizi sauti ambazo Mungu amezipa kibali. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, na siku ya leo tutajifunza Biblia au picha kubwa ya Biblia. Ninakusisitiza zaidi uendelee kufuatilia zile sehemu za kwanza na za pili kama hujafuatilia, ili upate muunganiko wa somo. Nimesema nimeelezea mambo mengi sana kule kuhusiana na Biblia na wapi imetoka na namna ambavyo Roho Mtakatifu ameivuvia na yale mambo ya msingi katika Biblia, namna ambavyo kuna sehemu kama zinapingana, vitu vingi nimeelezea. Kwa hiyo usipange kukosa, usipange kuanzia sehemu ya tatu na ukiwa haujafuatilia zile sehemu nyingine mbili za mwanzo. Mungu atakubariki sana na utajifunza mambo mengi kupitia sehemu hizo, na siku ya leo tunaenda ku finalize na sehemu hii ya tatu. Basi tumshukuru Mungu kabla hatujaanza. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako kwetu. Asante hata kwa kibali hiki cha kujifunza neno lako na kuendelea kuyaelewa maandiko ili tuendelee kukufanania wewe. Asante Mungu kwa sababu uko pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tunafahamu ya kwamba unaendelea kutusaidia na kutufunulia yale mambo ambayo unatamani tuendelee kuyafahamu. Asante kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako kwetu. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Karibu sana katika kipindi hiki cha leo. Nimesema kama haujafuatilia sehemu za kwanza na ya pili unaweza ukafuatilia, lakini siku ya leo tutakuwa tunaelezea picha kubwa ya Biblia, picha kubwa ya Biblia. Sasa tumetoka kwenye vitu ambavyo vilikuwa nje ya Biblia, tumeanza kuingia sasa kidogo ndani ya Biblia, kwa sababu kwenye pati ya kwanza na pati ya pili tulikuwa tunaongelea mambo mengi ambayo yalikuwa sio ndani ya Biblia, tulikuwa tunaongelea nje ya Biblia, namna ambavyo Biblia ilikusanywa, ikaunganishwa, ikatengenezeka, vitabu 66 vikapatikanaje, vitabu hivyo ikawaje, tumeyazungumzia kwenye sehemu hizo. Lakini sasa tumeshajifunza hayo, sasa tunaingia katika Biblia yenyewe na tunataka kupata picha kubwa ya Biblia ili tutakapokuja kujifunza namna ya kuinterpret, namna ya kufasiri maandiko, tuwe tumeshapata picha hii kubwa ya Biblia. Biblia kwa ujumla inaelezea nini? Kwa hiyo ni kama tunapiga summary ya Biblia. Tunatoka mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa juu juu, yani tunapiga generally kwa kuchukua picha kubwa peke yake. Kwa hiyo kama ambavyo tulikubaliana ya kwamba Biblia ni neno ambalo limevuviwa kabisa na Roho Mtakatifu na limeandikwa kwa uweza wa Mungu mwenyewe, na sababu na facts mbalimbali tumeshaziongelea. Kwa hiyo tuanze picha kubwa ya Biblia. Biblia ina vipengele kama vitano vikubwa, kama vitano tu ambavyo ndivyo nitakuwa ninaviongelea siku hii ya leo. Kipengele cha kwanza ni uumbaji ambao unapatikana kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili. Ni uumbaji wa mwanadamu na vitu vyote vinavyomuhusu mwanadamu. Watu wengi wamekuwa wanauliza malaika waliumbwaje, vitu ambavyo havihusiani na wanadamu, au kuna vitu ambavyo kweli Biblia haijavisema, haijaviongelea kabisa kwenye uumbaji. Jua hivyo havihusiani na mwanadamu. Vile ambavyo vinahusiana na mwanadamu na mwanadamu yeye mwenyewe vimeongelewa katika Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Tunafahamu malaika wameumbwa na Mungu, lakini hawajazungumziwa sehemu hiyo kwamba waliumbwaje umbwaje. Sehemu hiyo vitu vilivyoumbwa ni vile tu ambavyo vimezungumziwa ni vile tu vinamhusu mwanadamu na mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo uumbaji wa mwanadamu na mambo mengine yote, zile siku sita, mambo ya bahari, mambo ya miti, mambo ya wanyama, mambo ya nini, kila kitu kimezungumziwa hapo kwenye sura ya kwanza na ya pili. Kumbuka tunajifunza kuhusiana na picha kubwa ya Biblia. Kwa hiyo sura ya kwanza ya Mwanzo na sura ya pili inazungumzia uumbaji. Lakini unapoendelea zaidi kuanzia sura ya 3 mpaka sura ya 11 ni anguko la mwanadamu. Kwa hiyo hii ni pointi ya pili sasa, anguko la mwanadamu. Mwanadamu anaanguka kwa sababu amepewa maelekezo na Mungu kwamba anatakiwa kufanya hiki na hiki na hiki hatakiwi kukifanya, lakini yeye akaenda kinyume na maagizo ya Mungu, akala lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa watu wengi kumekuwa na theolojia kadhaa, kumekuwa na story nyingine mtaani. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunasema tunda la katikati, tunda la nini, lakini sio kweli. Hamna, hizo ni story tu za hovyo hovyo za mtaani. Ukweli ni kwamba alichokula au alichokatazwa kula lilikuwa ni tunda ambalo maandiko yanafundisha ni tunda la ujuzi wa mema na mabaya, na alipokula aliyatambua mema na mabaya. Kwa hiyo lilikuwa ni tunda. Kwenye kanuni tukija kujifunza, kuna kanuni moja inasema kutafasiri maandiko kama yalivyo, yani sio kutafuta siri fulani kwenye kila maandiko kwamba tunda lilimaanisha nini, tunda kuna siri fulani imefichwa kwenye tunda. Hapana, inaitwa literal meaning, kutafasiri kwa kawaida. Sasa tunda linaloongelewa hapa ni tunda lina la ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo usitafute maana nyingine ambayo imefichwa sana, labda kuna maana imefichwa, hapana. Kwa hiyo kuanzia sura ya 3 ndipo mwanadamu akaanguka na mambo mengi yakatokea, dunia ikabadilika. Biblia inaendelea kuelezea mambo mbalimbali ambayo yalitokea katika sura hiyo ya 3 mpaka ya 11. Dhambi ikatawala, yaani ukosefu mbele za Mungu ukatawala, mpaka ikafikia wakati wanataka kujenga mnara wa Babeli ule wakamuone Mungu. Unaona, kulikuwa na dhambi kweli kweli, maisha yalikuwa yamekuwa ni mabaya, kwa sababu pia Adamu na Eva walishafukuzwa katika bustani ya Eden, na kufukuzwa kwao ni kwa sababu wasiendelee kuishi katika uharibifu huo, wasije wakala ule mti mwingine ambao ulikuwepo wa uzima wa milele wenye matunda ya uzima, wakaendelea kuishi katika uharibifu katika kipindi chote cha maisha yao. Kwa hiyo Mungu akaona ni vyema, kwa upendo wake akaona ni vyema awafukuze ili wasije wakaishi katika uharibifu milele, wasije wakala yale matunda wakaendelea kuishi. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 3 mpaka 11 inaelezea anguko la mwanadamu na namna ambavyo kulikuwa na machafuko kweli kweli kwenye swala la dhambi, lilikuwa limepita kiasi. Kwa hiyo ndo Biblia yenyewe hii generally, tunapita juu juu, tunapata ile tu picha ya juu ya Biblia. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya hicho kipindi, kuanzia ile sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, ambapo ndipo Agano la Kale linaishia, kwa maana ya Biblia ambavyo wametenga.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mpaka Malaki ni taifa la Israeli, ni taifa la Israeli. Yaani pote hapo linazungumziwa taifa la Israeli peke yake. Ukisoma kitabu cha hicho cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko matakatifu yanasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukukuza jina lako, nawe uwe nini? Uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, naye katika jamaa zote ya dunia watabarikiwa. Kwa hiyo hapo ndipo Mungu anapompa ahadi Ibrahimu ya kuondoka sasa, na anamwambia atakuja kuwa taifa kubwa, ambao ndio taifa la Israeli inaanzia hapo kwa Ibrahimu. Baadaye Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akaja akazaa yale makabila 12, watoto 12, makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo ndipo taifa la Israeli likaanzia hapo likaendelea kukua na kukua, wakaenda utumwani Misri, wakaendelea kuongezeka huko utumwani Misri, wakaongezeka sana, wakawa wengi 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 wengi. Kwa hiyo inaendelea kuelezea sasa, vitabu hivyo vinavyofuata vyote vinaelezea kuhusiana na taifa la Israeli. Kwa hiyo mambo mengi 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 yote mpaka kufika kitabu cha Malaki, vyote vitabu vya unabii vyote vinazungumza na taifa la Israeli. Baada ya Mungu sasa kuingia nao agano, aliingia nao agano pale kwenye mlima Sinai, akawaambia wakifanya mambo fulani atawabariki, wakifanya mambo fulani atawalaani. Lakini baada ya hapo wakawa wanajaribu wanafanya mambo tofauti na Mungu alivyoelekeza, wanaenda utumwani, wanalaaniwa hivyo, wanakosa mvua, wanakosa mazao, wanapitia changamoto. Mungu kwa sababu anawapenda, anawainulia nabii, anakuja kuwaonya, anawaambia jamani, tubuni, rudini kwa Mungu. Wanarudi tena kwa Mungu, wanakaa wanajenga sijui hekalu, baadaye tena wanachanganyikiwa, wanarudi tena kwenye mambo yao yale yale, mara kuabudu miungu, mara nini. Wana wa Israeli walikuwa vichwa vigumu kweli kweli, kama ambavyo tu siku hizi watu wako vichwa vigumu. Mungu bado anawapenda kama ambavyo alikuwa anaonyesha upendo kwenye Agano la Kale, hata kwenye Agano Jipya bado anaendelea kuonyesha upendo hivyo hivyo, hajawahi kumkatia mtu tamaa. Kwa hiyo kuanzia kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 12 Mungu akaanzisha taifa la Israeli, na lote hilo ni mpango wa kuja kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo mpango wa kumkomboa mwanadamu unaanzia hapa kwenye taifa la Israeli. Na ndio maana hata katika siku za mwisho ni muhimu sana kuelewa unabii ambao unatimilika kupitia taifa la Israeli. Lazima ufahamu ili kuyaelewa mambo ambavyo yanaenda. Kwa hiyo Mungu akaanzisha taifa la Israeli. Na kumbuka Yesu sio plan B. Watu wengine huwa wanafikiria kwamba baada ya taifa la Israeli kushindikana ndipo Yesu akaja. Hapana, sio kweli. Wakati anaanzisha taifa la Israeli tayari alikuwa anajua ya kwamba Yesu atakuja kupatikana kupitia taifa hili la Israeli, au Masihi atakuja kupatikana kupitia taifa la Israeli. Kwa hiyo mpango huu ndo huo huo mpango wa Yesu, ila ulianzia katika kuanzisha taifa la Israeli, na ndipo akawapa mambo ya Torati, akawapa sheria za namna ya kuwaongoza taifa lake, akawapa sheria mbalimbali namna ya kuishi walivyokuwa wanatoka kule Misri kwenda Kanani, akawapa nini? Akawapa hizo sheria, kama tu ambavyo hapa Tanzania kuna sheria za kutuguide, za kutuelekeza namna ya kuishi, ndivyo walivyopewa. Ndio maana wanaelekezwa mambo mengi mpaka madogo madogo, namna ya kunyoa, namna ya kufanya nini, namna ya kuvuna, namna kila namna ya kama ilivyo tu Tanzania kwamba unaelekezwa hapa ni sehemu ya kuvuka, inatakiwa uvuke hivi na hivi. Ndivyo nao walipewa sheria na Mungu. Wana wa Israeli walipewa sheria na Mungu, taifa la Israeli lilipewa sheria na Mungu ili ziwagaidi namna ya wao kuishi, namna ya wao kuendelea kuishi na kumpendeza Mungu. Wakapewa hizo sheria nyingi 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 za kutosha ili waweze kuishi. Wakaelekezwa kila namna ya kuishi mpaka namna ya kunyoa. Ninasema ndio maana watu siku hizi wanachukua tu mistari ovyo ovyo, wanasema imekataza Biblia. Kumbuka mambo haya walipewa Israeli, na simaanishi kwamba Agano la Kale halituhusu watu wa Agano Jipya, yani tuliomwamini Kristo, hapana. Lakini mambo haya walipewa watu wa Israeli. Kwa hiyo tunashindwa namna ya kuconnect na Waisraeli walipewa mambo haya ni ya wagaidi wao katika agano walioingia na Mungu. Sasa Watu wapo katika agano jingine, lakini wanalazimisha kutumia sheria nyingine ambazo walipewa katika agano jingine. Wakati huo huo katika agano hili jipya kuna namna ambayo pia tumeelekezwa namna ya kuishi, lakini watu hawaitaki, wanang'ang'ana kutenda yale ambayo waliambia. Sasa ndo unaona watu wanang'ang'ana, kuna watu hawasuki, kuna watu hawachongi nywele, kuna watu hawafanyi mambo ambayo ni ya kutisha. Lakini tuachane, hiyo sio ajenda yangu. Mimi ninaelezea picha kubwa ya Biblia. Kwa hiyo inaendelea kuelezea taifa la Israeli hilo likapewa sheria namna ya kuishi na namna ya kuendelea kujitofautisha na watu wengine, kwa sababu kwa wakati huo taifa la Israeli ndio walikuwa taifa ambalo limechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo hapakuwa na taifa jingine ambalo limechaguliwa na Mungu, lilikuwa ni taifa la Israeli peke yake, isipokuwa kulikuwa na nafasi ambayo ilikuwa imetolewa kwa ajili ya watu wengine. Walitakiwa kufanyiwa tohara na sheria mbalimbali na kufuata mambo mbalimbali ambayo ni ya kitamaduni ambayo yalikuwa wamepewa Israeli. Kwa hiyo inatakiwa utailiwe ili kufanyika Muisraeli kama unatoka mataifa mengine. Japokuwa na yenyewe ilikuwa haikufanyi 100% kuwa Muisraeli, lakini ilikuwa kidogo unafanyika kuwa Muisraeli. Kwa hiyo taifa la Israeli likaendelea, ndo likawa inaendelea inaendelea inaendelea, vyote historia yote mpaka unafika kitabu cha Malaki. Manabii wote sijui kina Yona, kina nani, manabii wote wanakuja, kina Hagai, kina nani, japo Yona alienda kwenye nchi nyingine, lakini wote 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 wanatoka Israeli, na inaendelea kuelezea taifa la Israeli, na kuna lugha za picha nyingi katika vitabu hivyo hapo katikati zikielezea ujio wa Masihi, zikielezea ujio wa Kristo au ukamilifu wenyewe wa mpango huo. Kwa hiyo ukiwa unasoma huo unajua kwamba Yesu pia anazungumziwa humu katika muda ujao, yani wana prophesy, wanatabiri kwamba Yesu atakuja kwa aina mbalimbali, kwa matukio mbalimbali. Sasa kwenye tutakapokuja kujifunza kwenye kipindi kijacho mambo ya namna ya kufasiri maandiko, kuna sehemu fulani ambapo kuna hizo zinaitwa double nini, udhihirisho wa unabii mara mbili. Kuna nabii ambazo zilitimia kipindi kile kile, lakini huo huo unabii ukaja tena ukatimia mara ya pili ambapo Yesu anakuja. Kwa hiyo tutajifunza mambo mengi sana kwenye kufasiri maandiko. Ndio maana pia nikaona ni vyema tulitenge fundisho hilo ambalo ni the doctrine of nini, of hermeneutics. Tutajifunza wakati ujao, ndio tutaanza nalo. Kwa hiyo leo tunaendelea tu na hii big picture, sura kubwa ya nini, ya Biblia. Kwa hiyo taifa la Israeli likaendelea. Pamoja na hivyo, ilikuwa ni changamoto kwa sababu ilishindikana. Taifa la Israeli lilikuwa linazingua kila wakati. Kwa hiyo mpaka mpango wa Mungu ambapo ulikuja ukatimia, sasa ukaanza kutimia ambapo Masihi alipokuja, yani Yesu Mungu mwenyewe alipoamua kuja na kufanyika kuwa mwanadamu. Kwa hiyo hapo ndio tunafika kwenye kipengele cha nne ambacho ni kinaelezea Yesu Kristo. Ni kwenye vitabu vya Injili vile vinne vyote, kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo na kitabu cha Marko. Kwa hiyo tumetoka sasa kwenye Agano la Kale tunaingia Agano Jipya, japo bado hatujaingia Agano Jipya kabisa, lakini kwenye Biblia walivyovikata tumeingia sasa Agano Jipya ambapo wanaanza kuelezea maisha ya Yesu. Yesu amezaliwaje, ameishije, nini kikatokea, kuzaliwa kwa Yesu, kuishi maisha yake, sinless life, maisha yasiyo na dhambi, kukamatwa kwake, kuteswa kwake, miujiza, maisha yake ya huduma, kila kitu kimeelezewa katika vitabu hivyo vinne, mpaka kufa kwake na mpaka kufufuka kwake na kupaa kwake. Kwa hiyo vitabu hivyo vinne vinaelezea generally hiyo picha ya maisha ya Yesu yote kwa ujumla, toka alipokuja mpaka anapokufa na kufufuka kwa ajili yetu, ndo unayapata kwenye hicho. Sasa kila kitabu hapo kinaelezea kwa namna yake. Kila kitabu kwenye hivi vya Injili kinaelezea kwa namna yake, kwa sababu vilikuwa vina watu husika, vina watu specific ambao kwanza walikuwa ndo wapokeaji wa kwanza. Kwa hiyo ukisoma kwa mfano Mathayo utagundua alikuwa anawaandikia Wayahudi na lengo lake ni kuwahakikishia na kuwathibitishia kwamba Yesu ndiye Masihi. Ndio maana anaanza na ukoo wa Yesu akielezea namna ambavyo Yesu ametoka katika ukoo wa Daudi, ambavyo kama ilivyokuwa imetabiriwa kule na manabii kwenye Vile vitabu vile ambavyo vinaelezea taifa la Israeli ya kwamba Masihi atatoka kwenye ukoo wa Daudi. Kwa anaendelea kuwathibitishia na kuwaonyesha huyu ndiye Masihi, kwa sababu wakati huo walikuwa waamini kama Yesu ndo Masihi. Amekuja, wamemsulubisha, wamemuua, mpaka amefufuka, bado hawaamini kama ndo Masihi, wakati ametimiliza kila kitu ambavyo kilikuwa kimeandikwa kwenye Torati yao au kwenye vile vitabu ambavyo vinaelezea kuhusiana na taifa la Israeli. Kwa hiyo Mathayo anawathibitishia namna hiyo. Ukisoma Yohana na yenyewe utagundua ina namna yake. Ukisoma Marko ina namna yake. Ukisoma Yohana ina namna yake. Kila injili ina namna yake ya uwasilishaji. Kwa hiyo nyingine ukuta ime focus sana kwenye kuelezea miujiza, nyingine imefocus sana kwa sababu fulani fulani. Kwa hiyo zote hizo tutakuwa kujifunza kwa nini wamefanya hivyo tutakapokuwa tunajifunza kuhusiana na kufasiri maandiko au kuyaelewa maandiko, how to interpret the Bible scriptures. Tutajifunza hayo yote, tutajifunza hayo yote. Kwa hiyo maisha ya Yesu yote yameelezewa au yamekuwa captured kwenye injili hizo nne, kwenye vitabu hivyo vinne. Kwa hiyo baada ya hapo tunaingia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo ni kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo sura ya 20. Hapo unaona ni maisha ya kanisa, maisha ya kanisa. Pointi yetu ya tano hiyo. Nilikwambia tuna pointi tano, lakini nitaongezea pointi ya sita hapo. Pointi ya tano ni maisha ya kanisa. Matendo, kuanzia kitabu cha Matendo mpaka Ufunuo sura ya 20, kipindi ambacho ndo tupo sasa hivi kinaendelea mpaka sasa hivi ni kipindi cha kanisa. Hayo mengine yote tuliyoyasema huko nyuma yameshakwisha kupita, lakini sasa hivi bado tupo kwenye hiki kipindi cha kanisa, ndo kinaanzia hapo. Kwa hiyo ukisoma hapo kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya kanisa kuzaliwa, ndipo mambo mengi yanaelezewa kuhusiana na kanisa hapo, namna ambavyo mitume walitembea, walidumu katika mafundisho, walidumu katika maombi, namna ambavyo kanisa liliongezeka, namna injili ambavyo ilisambaa katika ulimwengu, walivyokuwa wakiteswa kanisa la kwanza. Mambo mengi utayapata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Baada tu ya kujaza Roho Mtakatifu na kanisa likazaliwa, mambo mengi sana utayaona hapo, mambo ya injili yote utayaona hapo. Baada ya hapo zinafata nyaraka mbalimbali. Utasoma nyaraka za Wakorinto, utasoma nyaraka za Wafilipi, Waefeso, Mtume Paulo sasa huyo utasoma nyaraka zake zote karibia 10 na kitu, utazisoma karibia nyaraka 13 utazisoma hapo. Zote zinaelezea maisha ya kanisa, namna ambavyo kulikuwa na changamoto kwenye makanisa mbalimbali, Mtume Paulo anavyozisolve, anavyotoa solution, anavyoandikia barua, anavyowasalimia. Nyaraka kama Filemoni utazisoma namna ambavyo Filemoni alikuwa na changamoto na bosi wake yule, utasoma zote hizo zinaelezewa katika kipindi hiki. Kwa hiyo kipindi hiki cha kanisa ni kipindi kirefu kidogo, na ni kipindi ambacho mpaka sasa hivi ndo tupo. Maana yake ndio maana sometimes huwa ninapenda kusema siku za mwisho ziko mwishoni, kwa sababu kwenye vipindi vyote tumebakiza kipindi kimoja tu. Yaani baada ya hapa ndio inafuata mwisho wa dunia. Kwa hiyo ni vyema ukamwamini Kristo kama hujamwamini na unaisikiliza sauti hii. Kwa hiyo wanaendelea kuelezea kipindi hicho cha kanisa. Ni kipindi kirefu sana, na hapo ndipo kuna historia mpaka ya kanisa, ambapo unatoka tena kwenye Biblia kwenda nje ya Biblia, namna ambavyo kanisa lilipitia vipindi mbalimbali, mambo mbalimbali. Utasoma nyaraka hizo za Paulo, utasoma nyaraka za Petro, Petro wa kwanza, Petro wa pili, utasoma zile Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, zote hizo ni nyaraka. Mpaka unapokuja kuingia kwenye kitabu cha Ufunuo ambacho kinaonekana labda ni complex, kinaonekana ni kitabu kigumu, bado kinaendelea kuelezea kanisa. Ukaingia tu kitabu cha Ufunuo utakutana na zile barua saba barua kwa makanisa saba, zile ambazo Yohana anazielezea katika maono yake alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Anaelezea mambo mengi, kanisa la Efeso, kanisa sijui kanisa gani, anaelezea sifa zake, namna alivyomwacha Mungu, upendo wa kwanza umepoa nini. Anaelezea makanisa pale saba, na wanaendelea kumwelezea Kristo pia katika kanisa. Kwa hiyo anaelezea mpaka itakapofika sura ya 20 ya kitabu cha Ufunuo, ndipo habari za kanisa zinaishia hapo, zinaishia hapo. Kwa hiyo huku kote hapo katikati wanazungumzia tu kanisa na namna ambavyo kanisa, nikisema sasa kanisa simaanishi jengo, ninamaanisha wanazungumzia watu waliomwamini Kristo. Kwa hiyo ni sehemu ambapo ndipo kuna madini, kuna nondo za kuelewa namna ya kuishi maisha ya Ukristo hapo katikati, baada ya vitabu vya Injili. Baada, na watu wengi sana wanachanganya Kwa sababu vitabu vya Injili vilikuwa katika Agano la Kale, Yesu alikuwa bado hajafa. Vimetengwa, vimeingizwa kwenye Agano Jipya, lakini ni vitabu ambavyo vipo katika Agano la Kale. Vina some elements, vina vitu fulani vya Agano la Kale kale hivi ambavyo vimechanganya changanya Agano Kale, Agano Jipya, unaweza ukachanganyikiwa. Lakini ukitaka kuelewa maisha vizuri ya kanisa, maisha ya waamini yanapatikana zaidi. Sisemi kwamba kwenye Agano la Kale hamna vitu vya kuchukua, lakini maisha ya Agano la Jipya, maisha ya kanisa yanapatikana zaidi kuanzia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka kile kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Kumbuka tunazungumzia picha kubwa ya Biblia, na kipengele chetu cha sita na cha mwisho ni uumbaji mpya, yaani mbingu mpya na nchi mpya zitakapoumbwa tena. Kumbuka kule mwanzoni uumbaji uliharibika na zipo ahadi za kufanywa kwa uumbaji mpya, nchi mpya na mbingu mpya, kila kitu kurudi kama zamani, kama ilivyokuwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo unapoanza tu Ufunuo sura ya 21 ndio unaona kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana zile za kale zimeshakwisha kupita. Ni mafunuo ambayo Yohana alionyeshwa alipokuwa katika kile kisiwa cha Patmo au kisiwa cha kifo. Kwa hiyo maisha mapya sasa, baada ya kunyakuliwa, baada ya kanisa kuisha, maisha ya milele yanaelezewa katika Ufunuo 21 na 22. Hata hukumu inazungumziwa, waongo, wachawi, wazinzi, waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni, wote sehemu yao itakuwa ni ziwa la moto. Maana yake ambao hawatamwamini Yesu Kristo sehemu yao itakuwa ni ziwa la moto. Maana yake ndio kitabu sasa kinaenda kukamilika, kinaelezea namna ambavyo dunia itaisha. Ndipo unayapata hayo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na 22. Sasa watu wanasema, yaani ukitaka siku za mwisho kasome kitabu cha Ufunuo, kasome kitabu cha Danieli. Vitabu hivi vya unabii bana vimekuwa misinterpreted sana, kwa sababu unaona tu hata hapa kitabu cha Ufunuo sehemu kubwa kinaelezea habari za kanisa, wala hakielezei habari za siku za mwisho. Siku za mwisho zinaelezewa sana kwenye sura hizo mbili, na uumbaji mpya na kila kitu kitakavyofanyika baada ya unyakuo kinaelezewa huko mwishoni kwenye hizo sura mbili. Sasa mtu akija kusoma tu makanisa saba, hiyo ni Israeli, hiyo ni nini inaongelewa hapo, ni Marekani, ni Trump anaelezewa hapo. Hapana, sijui joka mwanamke ni Trump. Huko ni kuyabaka maandiko matakatifu. Kwa hiyo tutakuja kujifunza hata hivyo namna ya kuyafasiri maandiko matakatifu, tutaelewa namna ya kuvielewa vitabu vya unabii na mambo mbalimbali. Tutajifunza vitu vingi sana kwenye kuyafasiri maandiko. Tutakuwa na series nyingine, bonge la series. Kwa hiyo usipange kukosa pia, na ndio itakayofuata tu hapa baada ya kumaliza series hii, tutajifunza mambo hayo kwa ufasihi sana. Kwa hiyo Ufunuo 21 na 22 ambapo ndipo inaishia ni maisha katika ulimwengu mpya. Tutakuwa na maisha mengine huko ambako ndiko kutakuwa na raha kweli kweli. Hakika tutafurahia sana tutakapokutana na Bwana wetu Yesu Kristo na kumlaki na kushangilia na kutawala milele. Huko ndiko tumaini letu waamini au Wakristo lipo. I'm very excited to say this news. Nipo na furaha sana kuzisema habari hizi au taarifa hizi. Kwa hiyo hiyo ndiyo summary ya Biblia, lakini vitu vya msingi kuzingatia toka mwanzo nimekuwa nikisema Biblia ndio kitabu pekee ambacho kinaelezea tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Nimejaribu kutoa hii overview na yenyewe utapata kabisa hayo matukio, utayaona wapi tumetoka, toka uumbaji, wapi tulipo kipindi hiki cha kanisa na wapi tunaelekea. Kwenye hiyo Ufunuo 21 22 inaelezea wapi tutaelekea baada ya maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo ni Biblia peke yake, na nimeelezea kwenye ile part 1 namna ambavyo Biblia ni kitabu kizee kuliko vitabu vingine vyovyote. Kwa hiyo unagundua hata hizi dini nyingine, imani nyingine zimejaribu kuibaiba vitu kutoka kwenye Biblia. Biblia ndio kitabu peke yake kinachoeleza mambo haya kwa usahihi. Si hakuna kitabu kingine chochote kilichopo. Vitabu vingine vilivyopo vinajaribu kutoa mambo kutoka kwenye Biblia na kujaribu kumodify, lakini Biblia ndio kitabu kikongwe na pekee ambacho kinaelezea mambo haya. Ndio maana pia ninaamini katika Biblia, kwa sababu ndio kitabu pekee ambacho kinaelezea, kinajua, kina uhakika na kile kinachokielezea. Hakigesigesi kwamba labda kutakuwa na sehemu ya kuenda. Kila kitu kimeelezewa kwa wazi na clear.
Lakini pia Biblia sio kitabu cha mafumbo. Nilielezea kule kwenye sura ya pili, kwenye part 2 ya mfululizo huu kwamba Biblia haifichi mambo, iko clear. Nikatolea mfano wa simba, mnyama. Naposema mnyama hapa Tanzania tunaelewa ni simba, lakini kwa sababu ya maneno ya kipindi kikipita miaka fulani au ikiwa translated kwenda kwenye Kiingereza ikasema animal, hawawezi kuelewa kama inazungumziwa simba. Kwa hiyo kwa sababu Biblia imepita miaka mingi na ikawa translated kwenye lugha mbalimbali mpaka kutufikia leo, it's very difficult to understand it. Ndio maana tutakapokuja kujifunza kwenye kufasiri maandiko tutajifunza mambo mengi sana. Tutaelewa namna ya kuyafasiri maandiko, namna ya kufasiri hata hiyo vitabu vinavyoonekana ni vigumu. Mungu akubariki sana. Huo ndio utakuwa ni mwisho wetu wa kipindi cha leo na mwisho wetu wa series hii ya misingi ya Biblia, lakini tutaanza namna ya kufasiri maandiko matakatifu au namna ya kuelewa Biblia. Mungu akubariki sana. Anayeongea hapa ni mtumishi wa Mungu Reginard Godliving Michael. Namba yangu ya simu 0624816046. Kama una jambo lolote, you are most welcome. Unatamani kushare na mimi kitu chochote, unakaribishwa na Mungu atakubariki sana. Be blessed. Asante sana, asante sana. Usisahau kushare ujumbe huu, watu waendelee kujifunza zaidi. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Amen.